Kwa hivyo tusomewe Sabuni ya Roho.
Roho tulivu ya mtima, na nini wanakusudia? Ndiwe kivuli cha dhambi, waja wakutangulia, waja wanakutazama, madeni watalipia. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja milima.
Ndiwe mafuta ya roho, sema wa zamani, umenunua majoho, ya nyumbani. Umejitakasa roho, umekuwa msafi, ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja milima.
Matajiri wa kutia, wema wako na maembe, nguo zao zimekuwa wakupaka kwa kupanga, sura zao wanazuru kila nyanja. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja milima.
Ndiwe mvunja mlima. Wanyama na maskini, kufatana na yakini, kwao kumekuwa ngumu, wadogo walivyokuwa, wainue aliye chini, ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja milima.
Ndiwe mvunja milima, watu kupata uwezo, umezua uhasama, hoja kupata mizozo. Ndiwe chanzo cha zahama, umewatia vikwazo. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja milima.
Umevunja usugu, ndiwe za nyumbani. Umekuwa maabudu, kila mmoja wanakutazama, sura zao zimesonga, wakubana ukingoni. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja milima.
Nakutafuta kwa ufahamu, sabuni ni wewe. Usinitie zabuni, usije kama wewe. Muondoe jehanamu, na ufukara wa siri. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja milima.
Naogopa wangu moyo, nikimkose kutika. Busu wacha kucheka, tatua yaliyovunjika, uchekeshe kibwebwedo, nami nipate kuhisi. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja milima.
Kwa hivyo taja nafsi nenewa. Ukiulizwa nafsi nenewa unaulizwa nani? Nani anazungumziwa, si ndio? Au ni kitu gani kinazungumziwa? Kwa hivyo nafsi nenewa ni pesa au fulusi, kwa sababu waja wanazitumia kusuluhisha matatizo mbalimbali kama vile kununulia vifaa na kulipa madeni. Swali la pili, eleza toni ya nafsi neni. Yule ambaye anazungumza kwenye hadithi, toni yake ni gani? Yule ambaye anazungumza sasa. Kumbuka tumeuliza nini kinazungumziwa na tumesema ni pesa au fulusi. Lakini sasa tunaulizwa toni ya nafsi neni, yule anazungumza toni yake ni gani? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanafunzi wengi walikuwa wanazungumzia ile toni ya pesa, yaani kile kinazungumziwa pale. Sasa toni ya yule anazungumza ni toni ya kulalamika, kwa sababu analalamika kuwa pesa zimemkimbia. Yaani yule anazungumza kwenye hadithi. Haya, pia kuna toni ya kusifia, kwa sababu anasifia pesa, anasema ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Na hiyo unapata katika kibwagizo, si ndio? Cha eleza arudhi zozote nne zilizozingatiwa katika utunzi wa shairi hili. Ukiulizwa arudhi unaulizwa nini? Yaani ni zile sheria za kutunga ushairi ambazo zimetumiwa. Sheria za kutunga kama beti ni ngapi, vina unaviona vipi, mishororo. Kama kwa mfano beti ni ngapi? Beti ni 8, si ndio? Unasema kuna beti 8 na kupa moja. Mishororo katika kila ubeti ni ngapi? Ni 4, si ndio? Na ni tabia, unasema hivyo. Vina unaviona vipi? Vinabadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, vina vya kati na vya nje, na kupa nyingine, si ndio? Haya, unaonaje mshororo wa mwisho umerudiwa rudiwa? Kwa hivyo unasema kuna kibwagizo na unaweka kistari, unasema ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja nini mlima. Pia unazungumzia mizani, na ukihesabu ile mizani unapata ni 16, si ndio? Kwa hivyo mizani inafanana.
Swali la 4 au swali la da, mshairi anawasilisha ujumbe gani katika mleo wa ubeti wa sita? Twende ubeti wa sita. Unaona vile beti zimeorodheshwa pale, nilikwambia uorodheshe hivyo, si ndio? Wakati wote ukipata. Kwa hivyo mleo ni mshororo wa ngapi? Mshororo wa kwanza unaitwa mwanzo, si ndio? Mwanzo ni umevunja usuhuba familia za zozana. Mloto ni waliokuwa mahabuba kila mara wagombana, si ndio? Mleo ni roho zao umekaba majumbani wachinjana. Kwa hivyo nilikuwa nataka, kwa sababu kumezungumziwa kuchinja, nilikuwa nataka nione mahali umezungumzia kuuana. Kwa hivyo mshairi anawasilisha ujumbe gani katika mleo beti wa sita? Yaani pesa zimeteka roho za wapendanao na kuwafanya kuuana majumbani mwao. Kwa hivyo kama ulizungumzia kuhusu wapendanao kuuana, nilikuwa nakupa. Si umeona? Kwanza lazima ujue namna ambavyo mishororo inapewa nini? Majina, si ndio? Mshororo wa kwanza ni mwanzo, wa pili ni nini? Mloto, mleo, si ndio? Kisha kuna kibwagizo. Swali la ukitoa mfano eleza mbinu zozote tatu za lugha alizotumia mshairi. Kwa hivyo hapo unaambiwa tu tamathali za usemi. Kwanza ametumia maswali ya balagha. Tusomee ni ubeti wa ngapi? Kuna swali la balagha ambalo alihitaji jibu. Tusomewe.
Aya ya kwanza.
Haya, vizuri sana. Ubeti wa kwanza.
Ewe tunu ya mtima, kwa nini wanikimbia?
Ewe tunu ya mtima, kwa nini wanikimbia? Vizuri sana. Haya. Pia kuna tashbihi. Kuna tashbihi pale, kufananisha kwa kutumia kiunganishi. Na ni nyingi sana. Kwanza kuna moja iko ubeti wa 7. Sinilipue jabomu, si ndio? Ile ja si ni kama bomu. Haya, kuna pia jazanda au sitiari. Kuna jenamu. Jenamu imetajwa ubeti wa ngapi? Ubeti wa 7, si ndio? Hapo jenamu ina maana ya nini? Jenamu ina maana ya nini? Matatizo. Kwa hivyo ndio maana tunasema ni jazanda, ni tatizo. Pia kuna tashhisi. Fulusi zinamuondoa mnenaji jenamu, yani zina uchoyo pia, tunaonyeshwa pia zina uchoyo. Yaani pesa zinaonyeshwa kama zina uchoyo na zinamuondoa mtu jenamu, zinapewa kufanya kama binadamu. Niondoe jana. Angalia ubeti wa 7. Twende ubeti wa 7. Na kutafuta kwa hamu, sabuni unirehemu, usinilipue jabomu, sije kwa marehemu, niondoe janamu, si ndio? Kwa hivyo anapewa kufanya. Kwa hivyo hapo kuna tashhisi na ni nyingi tu mifano. Pia kuna takriri, kurudia rudia. Nini kimerudiwa? Kibwagizo, si ndio? Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja nini? Mlima. Swali la linalofuata la fa, andika ubeti wa 4 katika lugha ya nathari. Tusomee ubeti wa 4.
Ndiwe mvunja mlima, onana na maskini, watazame Ndiwe mvunja mlima, onana na maskini, watazame mayatima, kwao kumekuwa duni. Wabebe waliokuwa, wainue walio chini. Ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima.
Vizuri. Kwa hivyo kwanza unaondoa koma, si ndio? Na kisha unaandika kwa sentensi ngapi? 4, kulingana na ile mishororo. Kwa hivyo unaandika sentensi yako, unaelezea nini unaelewa katika ubeti ule wa 4. Unaelewa nini kwa lugha ya kawaida. Kwa hivyo ubeti ule wa 4, mshairi anamsihi mvunja pesa kuwasaidia maskini. Yaani mlima pesa kuwasaidia, mwenye pesa kuwasaidia maskini na mayatima ambao hali zao ni duni. Awabebe waliokwama na kuwainua walio chini, kwa sababu ndiye sabuni ya roho na ni mvunja mlima. Yaani ndiye mvunja mlima, ni mtimiza yote, ndiye anatimiza yote. Ndio maana tunasema kuwa anamsihi mvunja mlima, yani mwenye pesa kuwasaidia maskini na nani? Na mayatima ambao hali zao ni duni, na wabebe waliokwama na kuwainua walio chini.
Kwa sababu ndiye sabuni ya roho na mvunja mlima. Swali la ga, jadili jinsi mshairi ametumia ithini ya mshairi, ule uhuru wa mshairi. Kwa hivyo hapa ndio unazungumzia mazida, unazungumzia inkisari kama hiko, si ndio? Kwanza kuna inkisari, mfano sinilipue, inapaswa kuwa usinilipue. Ni ubeti wa 7 mshoro wa pili, sinilipue jabomu, si ndio? Inapaswa kuwa usinilipue. Kuna mefufua, inapaswa kuwa umefufua. Huo ni ubeti wa ngapi? Mefufua wa 3. Vizuri sana. Pia kuna kuboroga sarufi au kubanaga, anageuza ile sarufi. Amesema wema wako wameonja, badala ya wameonja nini? Wema wako. Huo ni ubeti wa ngapi? Wa 3. Pia kuna naondoka wangu moyo, badala ya kusema naondoka moyo wangu. Ubeti amesema naondoka wangu moyo,
Ubeti wa nane.
ubeti wa 8, si ndio? Naondoka wangu moyo badala ya kusema naondoka ni ule mshororo wa kwanza pale. Kisha niliona tu hayo ndio nilikuwa nasaisha hizo mbili. Pia kuna swali linalofuata, kwa kurejelea mpangilio wa vina, eleza bahari ambamo shairi hili linaweza kuainishwa. Si tulisema vina havifanani? Kwa hivyo ushairi huu unaitwaje? Ndivyo unaulizwa. Ukaraguni. Vina vya ndani na vya nje vinatofautiana katika kila ubeti au katika beti zote. Vina vya ndani na nje vinatofautiana katika beti zote. Swali la mwisho, fafanua maana ya ndiwe sabuni ya roho, ndiwe mvunja mlima. Ina maana ndiwe unayefurahisha na kusuluhisha matatizo yote. Wengi walikuwa wanapata, walikuwa wanasema wewe ndio unasuluhisha matatizo yote na nakupa. Hivyo ni wewe ambaye unafurahisha na unasuluhisha matatizo yote. Jehanamu ina maana ya nini? Tatizo.